Yes, mambo vipi? Kilio cha watu wengi weusi hasa wanaotoka Afrika na Amerika hatimaye kimejibiwa hasa kwenye tuzo kubwa za Ballon d'Or baada ya hapo jana Ousmane Dembele kutambulishwa kuwa mchezaji bora. Sasa twende moja kwa moja, kuna kahistoria kafupi hapa ambako kanamhusu Ousmane Dembele. From slave become a king. Upande mmoja uso wangu ni wenye furaha sana, upande mwingine wa uso wangu ni wenye hasira kubwa mno. Mbele yenu ni Ousmane Dembele. Leo hii kafanya siku yangu iwe na furaha sana. Huyo huyo Ousmane Dembele kanifanya nipate hasira ya kutokata tamaa hadi pale roho yangu itoke kwenye mwili wangu. Leo kitaani watasema kapita njia nyepesi ya mafanikio. Leo kitaa kitasahau wakati wa Mungu ni sahihi, lakini hauji ukiwa kitandani umelala. Ousmane Dembele kabla ya kuwa hapa alipitia historia ya kuitwa glasi. Hakutengwa na wachezaji wenzake wa FC Barcelona, lakini yeye alijihisi ametengwa. Ndugu jamaa na marafiki, kwenye anguko lake aliwahi kusema hakuna aliyewahi kupiga simu na kuuliza, oya, unaendeleaje Dembele? Yes, comeback bora kwenye ulimwengu wa mpira ni upi? Ile ya Liverpool pale Istanbul? Lakini vipi kuhusu ile ya United pale Nou Camp? Hapana, hii comeback ya Ousmane Dembele ni bora ya muda wote kwangu mimi. Kitaa hadi mwisho, will deserve Ousmane Dembele. Naye anaingia katika rekodi ya watu weusi ambao wamewahi kubeba tuzo ya Ballon d'Or. Je, nawe una nafasi ya kushare nasi? Unahisi hiyo tuzo ambayo amechukua Ousmane Dembele alistahili? Lakini wewe kama ni mtu ambaye unakubali black people, pia umeonaje baada ya yeye kupewa? Kwa sababu msimu uliopita Vini baada ya kunyimwa mambo ama maneno alikuwa mengi sana. Sasa ni wakati wako wewe, dondosha comment hapo chini. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles.